Bwana, taarifa ambayo imetoka masaa sio mengi sana yaliyopita kutoka CAS ni kwamba Young Africans wameshindwa ile rufaa yao ya kuhusu mchezo wa DERBY ya KARIAKOO. Young Africans wao barua yao ama malalamiko yao of course yalikuwa yana pingana na kile ambacho TFF walikiamua kwamba mchezo wa KARIAKOO uko pale pale ama utapangiwa tarehe nyingine mara baada ya ile tarehe ambayo ilikuwa imepangwa kwa maana Machi 8 kuahirishwa kwa Machi 8, sio eh? Sawa. Sasa baada ya kesi hiyo Young Africans kushindwa, jana imeshuhudiwa Simon Patrick ambaye ni mwanasheria wa klabu hiyo ya Yanga kuachia ngazi ama kupisha wengine waweze kuchukua nafasi hiyo. Maneno akiwa mengi mtaani kwamba mwanetu ni kama yeye ni wa kufeli sana, kushindwa. Kama unakumbuka ile kesi ya Bernard Morrison, sakata lake kujiunga na Simba Sports Club, Young Africans wakidai kwamba alijiunga na Simba akiwa na mkataba na Yanga, lakini mwisho wa siku kwenye ile kesi Young Africans wakaangukia pua. So Simon Patrick hivi sasa si sehemu ya Yanga kwenye swala zima la uanasheria. Kwa hiyo Young Africans bila shaka wako wanatafuta mwanasheria mwingine ambaye atawa assist ama kuwasaidia kwenye masuala muhimu ya club hususan kwenye hizi kesi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo TFF na TPLB hivi sasa watakuwa wamekaa meza moja kuangalia tarehe rasmi ya DERBY ya KARIAKOO kuchezwa ili mwisho wa siku bingwa apatikane kihalali, asionekane bingwa wa kuonewa ama bingwa wa kupendelewa. So that is, lakini kuna dalili kubwa sana DERBY ya KARIAKOO ikawa ni mechi ya mwisho kabisa kuchezwa. Sasa kama itakuwa ni mechi ya mwisho kabisa na ndio mechi ambayo itatakiwa iamue nani awe bingwa, inawezekana yakatokea mambo ya ajabu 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 kuliko unavyodhania ama kuliko ambavyo wengi tutategemea. Na sina shaka inawezekana kama Young Africans watahitaji angalau alama moja ili wawe bingwa kwenye mchezo wa DERBY, lazima watacheza, kwa sababu wasipocheza Simba anaweza kupata pointi 3 zote na mwisho wa siku Simba kawa bingwa. So on your mind keep that kwamba Young Africans watalazimika kucheza mchezo kama Simba atashinda mchezo wake yote iliyosalia. So Young Africans watahitaji kuingia uwanjani ili wapate angalau alama moja. Kama nilivyokuambia kwamba TPLB na TFF hivi sasa akili yao kubwa inawaza tarehe rasmi ya DERBY na wataitangaza vipi. Na Young Africans wao ni kama wamesusa, wanasema bwana sisi hatuchezi na nini. Na mashabiki mitaani sasa hivi ukiingia anawaambia bwana sisi bwana hiyo DERBY bwana sisi bwana hatuna shida na hatuchezi. Umeelewa? Sasa hivi inawezekana hata kina Ally Kamwe, kina Engineer Hersi Said Ali wanaona kabisa kuambia wananchi tena kwamba bwana tunacheza sijui na nini, ni kama wataonekana Zuchu fulani unajua. Lakini iko hivyo. Kwa hiyo muda wowote kuanzia hivi sasa TPLB kupitia TFF watatangaza tarehe rasmi ya mchezo wa DERBY ya KARIAKOO, mchezo wa mkondo wa pili ambao ulipangwa ufanyike miezi miwili iliyopita ukaahirishwa. Kwa hiyo muda wowote kuanzia hivi sasa tarehe rasmi itatangazwa. Naomba usisahau kusubscribe kama ndo mara yako unakutana na posti kutoka channel hii. Asante.